Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mimi kwa majina yangu ninaitwa Pastor Nyundo, ni mchungaji ambaye ninalea kanisa, lakini nikataka nizungumze nawe siku ya leo tena habari ya Roho Mtakatifu. Kuna watu wanasema mtu akinena kwa lugha na anajifanyisha. Nataka nikwambie kwamba mtu anaponena kwa lugha hajifanyishi, na kunena kwa lugha ni kuna aina tatu. Unaponena kwa lugha unazungumza wewe na Mungu, connection moja kwa moja. Unapozungumza wewe na Mungu, yani unaponena kwa lugha unazungumza wewe na Mungu, unazungumza wewe na Mungu moja kwa moja. Yani ni mawasiliano kati ya wewe na nani? Na Mungu moja kwa moja, direction, wewe na Mungu. Na unazungumza direction ritarabo setete mosa raba ma ritete mosi rikamashe ritata, yani unazungumza na Mungu moja kwa moja. Nazungumza hata hivi hapa mimi nilikuwa nazungumza na Mungu moja kwa moja. Sasa namba mbili, unaweza ukawa unawaombea wenzako au kanisa unaliombea, kwa sababu kuna Mungu wetu ni Mungu wa hekima. Kuna vitu vya sirini sana, yawezekana kuna magonjwa ya sirini au sehemu ambazo hazitamkiki, lakini Mungu anaona usiseme, usitamke kwa Kiswahili, itakuwa kama aibu, lakini utaponena kwa lugha repesetete namase ripopo rimase, yani utakuwa umemuombea tayari lile gonjwa lilo sehemu za ambazo haitamkiki, lakini yule mtu akapokea uponyaji wa miujiza na matendo makuu. Lakini kuliko katamka ile moja kwa moja na muombea sehemu fulani, inakuwa ikai vizuri. Mungu wetu ni Mungu wa hekima sana. Ndio unakuta kuna karama ya neno la maarifa, kwa maana Mungu wetu ni Mungu wa anaachiliaga neno la maarifa. Na jambo lingine ni kwamba mtu unaponena kwa lugha, Biblia inasema kwamba Mungu hukutumia kuuisha nguvu, kuuisha mwili wako. Unapokea nguvu za Roho Mtakatifu, unapokea nguvu za uisho wa Roho Mtakatifu. Unakuwa sio wewe tena, bali unapokea nguvu zisizokuwa za kawaida. Mtu anayenena kwa lugha anapokea nguvu kuliko yule mtu anayeomba Kiswahili. Nataka nikwambie my friend, mimi hichi kitu nimefuatilia, na kuna wakati nimefeel, kuna wakati mwingine nimeomba, nimenena kwa lugha nikiwa nimepiga magoti ndani ya masaa mawili, nimehisi kabisa kupaa, kufeel, kuondoka kabisa kwenda mbinguni, na nifeel kabisa kuondoka kwenda mbinguni. Sasa jambo hili ni zuri sana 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 unapokuwa unanena kwa lugha, ni jambo jema, na Biblia inasema hivi, wasiojazwa nguvu za Roho Mtakatifu hawa hawaongozwi kwa Roho. Yule anonena kwa lugha anaongozwa kwa Roho. Na sikiliza nikwambie mtu, ndugu yangu unanifuatilia, Biblia inasema kuna wakati mtu anaweza kanena na mwingine anaweza katafsiri, lakini kuna wakati mwingine anaweza kanena huyu yule yule anayeomba akatafsiri na ikakaa vizuri sana, na hiyo ikawa Mungu akamtumia huyo mtu kama kunena, akamtumia kama kuwa nabii kwa wakati huo. Na kuna Mungu kama kuna watu wengine mle kanisani akawatumia kama kutafsiri ile lugha anayozungumza yule mtu. Lakini nitaka nikwambie kunena kwa lugha ni muhimu sana, na hii ni muhimu sana kwa sababu kunena kwa lugha inakufanya wewe kuendelea kujazwa na kufurika na kusukasukwa, lakini sio kujaa na kusukasukwa tu, lakini pia ni lugha ya mbinguni. Biblia inasema unaponena kwa lugha ni lugha ya kimbingu, ni lugha ya kimbingu, ni lugha ya malaika. Na ukifika kule mbinguni, Biblia inasema tutafanana na malaika. Je, kama hutakuwa na lugha hii ya raposi temosi na rama sete moria mape ripapa shenderemosi, je, utazungumza vipi na malaika? Swali dogo tu, utazungumza vipi na malaika? Lakini kama wewe uko unanena kwa lugha, basi itakuwa wepesi sana. Tunapokutana na malaika hawatakukimbia, hautawakimbia mbinguni, hautakupata chocho. Lakini kwa sababu hii ni lugha ya malaika, ni vizuri sana uwe na umuhimu sana kuona kuna sababu ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Shalom, shalom. Naitwa Pastor Nyundo. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment. Unaweza ukachukua hii haya mahubiri ukashare, ukapeleka kwenye magrupu mengine, na Mungu wa mbinguni Atakubariki sana. Raipo tamo si rapa papa ripo shei haripo si karapa paripo si. Namwombea mama huyo ana vidonda vya tumbo. Namwombea baba huyo ana ukimwi, roho ya ukimwi imempiga katika jina la Yesu. Naomba roho hii kakauke, ukimwi kakauke, kansa kakauke, BP kakauke, magonjwa sugu yote yakakauke, roho ya ugumu wa maisha ikaondoke katika jina la Yesu. Naomba neema ya Bwana na nguvu za Roho Mtakatifu zikashuke juu yake, Mungu kamuueshe katika jina la Yesu. Namuona mama huyo anapona, namuona ndugu huyo anafurika na kuondoshwa na magonjwa na taabu na mahangaiko. Rita tama seli koroposila masi rikapapa shende mosi rapatamosi ripasei aineremosi. Mbarikiwe sana na Mungu. Naitwa Pastor Nyundo. Kumbuka kusubscribe, kulike, comment. Amen. Shalom, shalom.